Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamueleza sahaba wake mpenzi Abu Dhar, ya Aba Dhar, ikhfidh sautaka inda aljanaiz wa inda alqital wa inda alquran. Ewe Abu Dhar, punguza, shusha sauti yako wakati wa kusindikiza jeneza. Jeneza linapowekwa mbele yako, mtu amefariki, anaandaliwa, anaenda kuzikwa, zungumza kwa mazungumzo ya chini, usipige kelele, usizungumze kwa sauti ya kupaa. Wa inda alqital, na wakati wa vita, ukiwa vitani, punguza sauti, usipaze sauti. Ukipaza sauti unaelekea kwenye vita, unaweza kuwashawishi maadui zako wakajua kwamba uko wapi na nini unapanga. Zungumza sauti ya chini. Wa inda alquran, pindi unasoma Quran au unaisikiliza Qur'ani inasomwa, unaposikia Qur'ani inasomwa, nyamaza, punguza sauti yako. Ukizungumza, zungumza kwa sauti ya chini. Hayo ndio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwetu. Unapoona jeneza, na haya mambo yanatupitikia sana katika jamii zetu. Jeneza limekuja na bado watu wanapiga zogo, stori za mipira, stori za siasa na kadhalika. Punguza sauti yako, zungumza sauti ya chini, ikufikirishe jeneza lililoko mbele yako, na wewe kesho utakuwa ni sehemu katika maisha hayo. Na wakati wa vita pia vile vile, Qur'ani ikisomwa, ukisikia popote Qur'ani inasomwa, zungumza kwa sauti ya chini, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu na ni Mwenyezi Mungu anakuzungumzisha.